Weekend ikoje kwako popote pale ambapo unaifuatilia SNS? Sisi kwetu iko vizuri kabisa. Tunakwenda kuzungumza na hawa ni mashabiki kindakindaki, mashabiki wa damu kabisa wa kundi maarufu sana la muziki aina ya K-pop, Korean pop, wanaitwa BTS. Ni muziki ambao unapendwa sana, japo kwa Tanzania vyombo vya habari ni mara chache sana kuona stories za K-pop, lakini ni muziki ambao unafanya vizuri sana duniani, wenye mashabiki wengi kweli kweli, ambao mnaitwa ARMY, eh?
Ndio.
Ndio.
Wanajiita ARMY hawa, jeshi la mashabiki wa BTS. Na hawa BTS bana wamevunja rekodi nyingi sana. Kwa mfano kama wana rekodi namba 1 ya video ya muziki ambayo imetazamwa, pata views nyingi zaidi ndani ya masaa 24. Video yao ya Dynamite ilipata views milioni 98.3 katika masaa 24. Si Marekani, sio mtu yoyote unayemfahamu wewe amewahi kupata hivyo. Lakini kwa nyuma vile vile wanafuatiwa na kundi jingine la kina dada linaitwa Blackpink. Wao vile vile ni wabaya kweli kweli kwenye views. Kwa hiyo wao wanashindana. Hao Blackpink ni wa kike, alafu BTS ni wa kiume, lakini BTS ni wa muda mrefu kidogo, na wao kwa kweli ndio wanaitangaza vizuri sana K-pop. Lakini kuna wanamuziki wengi pia wakubwa sana wa muziki wa Korea ambao wanafanya vizuri. Achilia mbali series zile ambazo tunazifahamu, series za Kikorea na movie zao, lakini muziki ni sensational sana hapa duniani. Sasa hawa nilionao hapa ni mashabiki wa BTS ambao wamejiunga pamoja. Hawa ni wawakilishi tu, wataenda kutuambia vizuri kabisa wanachokifanya na nini hasa azma ya kuwa na association kama mashabiki wa BTS. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Hebu tuanze kwanza kujitambulisha.
Naitwa Hortensia Missana, ni mwanachuo wa ardhi na naishi Dodoma.
Okay.
Na kwa sasa nipo chuoni.
Kwenu Dodoma, lakini chuo ni cha ardhi.
Ndio.
Kwa majina naitwa Victoria Msaki, nimehitimu chuo cha ardhi katika kozi ya Environmental Engineering na ni fan wa BTS kwa muda mrefu sana.
Oh, okay.
Ndio.
Kwa hiyo wasomi hawa lakini ni mashabiki kindakindaki wa vijana hawa BTS.
Ndio.
Nyinyi mnawashabikia hawa kwa sababu wana sura za kuvutia, maana ndio hiyo wanasemwa kwamba hawa BTS bana wanajiremba sana. Kwa hiyo wanapendwa sana kina dada. Ni kwa sababu hiyo tu ama nini? Muziki wao ni mzuri sana? Hebu tupeni sababu.
Hatukatai ni wazuri. Hatukatai, ila pia mziki wao ni mzuri. Ukiusikia ni mzuri na maana, unakuja na maana nzuri sana.
Okay. Haya, sasa nyinyi mmekuwa mkiushabikia muziki wao kwa kipindi gani?
Mimi nilianza 2017.
Na mimi hapa nilikuwa nimeanza kuwasikiliza toka 2014 na nikaanza kuwafuatilia ile vizuri na kupenda mziki wao around 2015.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo hebu tuambieni vizuri kuhusiana na BTS. Hebu tuambie hawa jamaa, yani BTS mimi nitakuwa nimesema lakini sio kwa undani zaidi. BTS ni kina nani?
BTS ni kundi la wavulana 7 kutoka South Korea. Waliunganishwa na kampuni inaitwa Big Hit. Ni agency ya ku manage artists. Na BTS ndo ilikuwa ni kundi lao la pili kulimanage. Waliwakusanya tu vijana mtaani kwa auditions.
Okay.
Wana audition, wanaangalia kipaji, una uwezo gani wa kuimba, wa kucheza na wa kurap. Hivyo walianza hizo audition 2010 na 2013 ndo kundi lilipozinduliwa rasmi. 2013 mwezi wa 6 tarehe 13. Baada hapo kwa Korea kundi likizinduliwa rasmi ndo wanatoa either ni single yao ya kwanza au albamu ya kwanza.
Oh.
Unaweza kuongeza?
Wako deep, wako deep. Mnaongeza hizo.
Na pia kabla hawaja debut walikuwa na training ambako wanakuwa wanapimwa uwezo wao ndani ya hiyo miaka kuanzia hiyo 2010 mpaka 2012.
Okay.
Alafu walivyopita yale mafunzo ndo Waka debut rasmi kwa kutoa albamu yao ya kwanza, ndio ambayo inaitwa Too Cool for School.
Aha. Aha.
Ilikuwa ina theme ya kishule, like high school, yeah.
Wanafunzi nini, yeah. Okay.
Ambako hit song yao ya kwanza ilikuwa ni No More Dream. Yeah.
Mbao No More Dream, hiyo nyimbo ilikuwa inahusu vijana hasa, ambao ilikuwa inalenga hasa vijana ambao wako shuleni, unasoma lakini ndoto yako ni nini?
Okay.
Je, una ndoto we kama kijana au unasoma tu kwa sababu inakulazimu usome?
Okay.
Ila lazima uwe na ndoto, unataka kuwa nani? Ndo akasema ndo maana nyimbo ikaitwa No More Dream, kwamba vijana hawana ndoto.
Well, nani alikuintroduce wewe tukianzia kwenye muziki wao?
Mimi nilikuwa tu nyumbani, mzee alinunua nini sijui DSTV, ilikuwa ni decoder mpya.
Koda.
Aha.
Sasa nikatokea kukuta channel ya Kikorea inaitwa Arirang.
Aha.
Na ile nimewasha tu TV, nikakuta BTS wana perform wimbo wao ulikuwa unaitwa I Need You. Ndo mara kwanza kuona, yani ile nimewasha tu TV nikawakuta, sema okay, wao hao ni wakina nani?
Pale pale anasema love at the first sight. Au si ukapenda mara moja tu.
Nilikuwa hata sielewi wanaongea nini, I was like, but nimependa wanavyocheza, muonekano, sauti zao, this was interesting.
Okay.
Nikaenda YouTube nikawatafuta, nikasema saa wanaimba Korea, naelewaje? Kumbe nyimbo zao zinakuja na subtitles yeah, za Kiingereza.
Aha. Okay.
Kwa yani unausikia wimbo unauenjoy na bado unaelewa wanaongelea nini kwenye nyimbo.
Na wewe vipi uliwafahamu je?
Mimi nilikuwa sio mwangaliaji sana TV, ila kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nimemaliza form 4, nilikuwa tu nyumbani, nikakabidhiwa simu ile kuangalia, nilikuwa napenda sana kuperuse Google. Sasa kwa bahati mbaya nika mistake nikaandika BT ikamalizia S, nika click.
Okay.
Nilivyo click ndo nikakutana na nyimbo zao. Wimbo wa kwanza kabisa ni kuona pa umeandikwa ulikuwa wa Run. Nikasema why Run?
Unaitwa Run.
Click, nikaanza kupotea.
Okay.
Nikaanza kuwapenda, nikaanza kuwafuatilia like who are they, ndo nikajua kwamba they are singers of K-pop from Korea. Nikasema but I hate K-pop. Why them?
Yeah.
Kwa nini Google imeniletea? Ila sikujuta kwa kweli ku click pale. From there nikaanza kuwapenda.
Na ukaanza kuwasikiliza.
Yeah, nikasema so K-pop is not bad listening to it.
Okay.
Yeah.
Sasa member wako saba, mnaweza mkawa mnawajua majina yao?
Yeah.
Okay, tusaidieni hapo.
Well, wana majina ya kimwanamuziki na majina yao ya kihalisi.
Aha, okay.
Ya kuzaliwa. Yeah.
So wako memba 7 na kiongozi wao anaitwa Kim Namjoon. Ila jina anayotumia kwenye kazi yake ni RM. Anafuatiwa na Kim Seokjin ambaye ndo mkubwa kiumri kati yao, ila sio kiongozi, ni mkubwa kiumri, na jina anayotumia kwenye kazi ni Jin.
Okay.
Sema tu ni kifupisho. Anafuatia Min Yoongi. Min Yoongi.
Hapo sasa.
Yeah. Min Yoongi yeye ni mmoja wa rappers wa kundi akiwa na RM, na jina anayotumia kwenye mziki ni Suga.
Aha.
Suga. Ila pia ana jina jingine Agust D, ambalo Suga anaitumia katika kazi za kundi na Agust D anatumia katika kazi zake mwenyewe.
Solo.
Solo work.
Okay.
Alafu anafuatia Jung Hoseok. Jina anayotumia kwenye mziki ni J-Hope.
J-Hope namfahamu.
Yeah.
Huyo jina sio geni.
Yeah, nahisi mlisikia juzi kati tarehe 18 mwezi wa pili.
Ndio kwa birthday yake.
Yeah.
Yes.
Okay.
Alafu anafuatia Park Jimin. Jina anayotumia kwenye mziki tu ni hilo hilo Jimin. Anafuatia nani? Taehyun.
Taeyang.
Kim Taehyun.
Aha.
Jina anayotumia kwenye mziki ni V.
V.
Na anafuatia Jeon Jungkook, ila anatumia jina lake hilo Jungkook kwenye mziki.
Oh.
Ndio.
Nani ni lead singer, mwimbaji mkuu? Msema ni?
Oh.
Wamegawanyika actually.
Hakuna, sio mmoja.
Yani wako saba ila walivyojipanga kuna rap line, vocal line wakiwa katika kazi zao.
Yeah.
Kama kwenye rap line kuna RM, J-Hope na pia Suga.
Okay.
Na upande wa vocals kuna Jimin, Jungkook akiwa ndo lead vocalist, Jin na V.
V.
Okay.
Yeah.
Oh.
Ndo walivyojipanga kuimba.
Nikiangalia makundi ya boy band ama girls band, lazima huwa kuna mmoja anakuwa maarufu sana. BTS ikoje?
Na inatokea kwamba memba fulani anakuwa maarufu sana, mara nyingi inakuwaga ni performance yake au muonekano.
Aha. Okay.
Kwa members wa BTS, performance wise ni Jimin. Ukimwona yule kaka anavyo dance, yani you'll be amazed.
Okay.
So yeah, akiwa katika performance zake yani kweli ana attract watu mpaka mtu anauliza yule ni nani.
Yani yuko focused.
Oh.
Yani afu anajua kucheza almost all styles, kama ni kwenye ballet anajua, zile break dance zote anajua.
Okay.
Alijifunza akiwa chuoni na alikuwaga best student pia upande wa arts.
Okay. Okay. Girls mna go deep kwenye hawa jamaa, ehe.
Yes.
Yeah.
Mwingine ni V.
Eh.
V yule mwanaume ni mzuri.
Ehe. Kazi kwenu kina dada.
Sio mara moja wala mara mbili wala katika category, I mean, katika category mbili wala tatu ameshinda the most handsome man in the world.
Okay.
Ikiwa ni 2017, 2019 na pia leo tu alitangazwa most handsome face, eh?
17.
Yeah, na moja wapo ilikuwa TC Chandelier, hii ya leo ilikuwa sijui inaitwaje hata. Si ni kampuni gani, ila ni hawa critics ambao
Sijawafuatilia leo.
Oh, okay.
wanaangalia kabisa, sio kwamba ni washabiki tu tumepiga kura, ila pia ni critics.
Na nyinyi mlipigia, mlishiriki?
Zipo ambazo unapiga kura na zipo ambazo
Zipo ambazo zinakuwa based on
Oh,
critics.
critics wenyewe tu.
maamuzi ya watu wachache fulani. Okay.
Na wanaangalia ni kabisa muonekano wa sura, originality hivyo.
Aha. Kwa hiyo huyo ndio ni favorite ya kina dada.
Yani mara nyingi tu hata ikitoka video mtu anauliza yule kaka ni nani, unakuta ni V.
Oh, okay. Well, tutarudi tena kuwazungumzia. Nataka nijue kuhusu nini. So mko ardhi, mlifahamiana vipi kwamba nyinyi wote ni ARMY?
Nianze kwa upande wangu. Ile nimeanza mziki, I mean kusikiza mziki ya BTS na nini, basi nilikuwa tunajua kwamba niko mimi tu, sikuwa sijui mtu mwingine. Na binamu yangu yeye alikuwa anajua naangalia BTS na nini, la kwenye pita pita zake za Instagram alipata link ya group la WhatsApp.
Okay.
Akaingia akakuta kwamba ni group la BTS Armies kutoka nchi mbalimbali. Akanitumia namba ya admin, akamwambia mwambie admin akuunganishe kwenye ile group.
Okay.
Nilipojiunga kwenye ile group nikakutana na armies mbalimbali kutoka mikoa, kutoka nchi mbalimbali. Ndio ukifika at most, kwa sababu wote tunatoka nchi mbalimbali, lugha ilikuwa ni Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo magroup, kwenye haya magroup yetu utajitambulisha wewe ni nani, kutoka nchi gani. Na kwenye pita pita sasa kuangalia namba, nikaona namba ya Kitanzania. Ndo hapo sasa nikagundua kwamba sipo peke yangu. Ndo nika actually ilikuwa ni namba ya dada
Ndio namba yake au mwingine? Oh, okay.
aliongea na wewe.
Yeah.
Yeah. Ndo hapo mara ya kwanza, hey, upo Tanzania? Nasema na mimi nipo Tanzania. Unajua BTS? Ndio hivyo. Kwa excited kujuana kwa sababu most of the time unajikuta upo wewe tu.
Oh, yeah.
Yeah. Baada hapo ndo tukafika kama wanne, tukasema tuko wanne wa Tanzania, kwani tusitengeneze group letu wenyewe?
Okay.
Ila pia kwenye hao magroup ya tunaita International Armies, unakuta kuna link za magroup mengine. Kwa ilifikia kiwango una magroup kama 10 hivi kwenye simu ya International Armies.
Okay.
So humo ndo tulipo okotana okotana mmoja mmoja.
Okay. Kwa uko kwenye magrupu zaidi ya 10 ya ARMY.
Yeah.
Ehe, na wewe?
Mimi nilikuwa Telegram kwenye international groups pia hivyo hivyo, tunajiita Amikafe, kuna zingine zinaitwa, yani zina majina tofauti.
Okay. Yeah.
Na pia kule nilikuwa nauliza kama uko mtu Mtanzania please tell me, hamna anayesema. Yani mpaka mwaka jana kuna mdada aliniambia njoo, mimi nipo. Ni mmoja tu anaitwa Faith.
Okay.
Akasema I'm Tanzanian na pia ni BTS fan. Akasema ngoja nikupe namba ya admin, ndo akanijoin kwenye group.
Oh.
Nikasema oh, so we are a lot.
No.
I've been thinking kwamba niko mwenyewe, why am I alone?
Aha.
Lakini Kila mtu anakuona ni wewe wa ajabu hivyo.
Oh, yeah.
But I'm happy with our little family and it's still growing.
Oh, inazidi kukua.
Yeah.
Okay. And umeongea kuhusiana na kwamba kila mtu alikuwa anakuona kama ni wa tofauti. Perception ikoje kwa watu kuhusiana na ninyi kuwa mashabiki wa kundi la muziki liko Korea huko Kusini?
Kwanza wanakuona yani we mtoto, yani wanakuona unapenda vitu vya kitotototo. Kuna wanaosema yule mdada anasikiliza vikatuni vyake vinaimba. Kwa hiyo hivyo watu wananichukulia kwanza kama mtoto, yani siko serious.
Okay.
Yeah, but really I like music and napenda kusikiliza muziki yote jinsi ilivyo. Ila ukiangalia upande wa wale wa Korea, yani vibiti vyao, jinsi wanavyotengeneza MV, yani music video, yani zinakuwa captivating fulani.
Yeah.
Ndio maana zinaitwa K-pop. Muziki wa pop uko catchy, very catchy.
Yes. Oh, yeah.
Yeah, but kuna ambao wananikubali na washukuru pia.
Wengine ndo hivyo wakuelewi elewi.
Wengine hawanielewi.
Wewe vipi?
Mimi angoza mara kwanza akasema, yani ulikuwa unapata ile jina, yule dada anayependa wa Korea. Hata mtu akisema unaipata movie fulani, kamuulize yule dada. Sasa ndo hivyo kwa yani tukawa tumesha yani design fulani mziki wa K-pop unachukuliwa kama it's not, it's yani sio mziki, sio mziki.
Uh-huh. Oh, yeah.
Well, actually ni wanatumia nini, wanatumia nguvu nyingi ku make it a very artist in a very artistic way.
Yeah.
Wanaandika lyrics kabisa wenyewe seriously, lakini basi tu kwa kuwa tuna stereotype mbalimbali, kwa kuwa mtu mwingine kakwambia kitu kipo hivi, mtu atakichukulia hivyo.
Mm-hmm. Yeah.
So kwa muda yani tusaingie kumwambia unajua BTS ni akina nani wa Korea, mtu anaweza akakusonya.
Uh-huh.
Yeah, in the time, yani kidogo I had more confidence baada ya kujuana na my fellow Tanzanian armies.
Yeah.
Yani baada ya kuona hivyo kwamba yani mtu akisema kitu kuhusu BTS ambia nini, tuko 100, njoo bishane na sisi 100.
Mko strong sana.
Yani I guess baada ya kujuana imekuwa rahisi kwetu kusema kwamba mimi ni mshabiki wa BTS.
Uh-huh.
Mimi nasikiliza K-pop. Yeah.
Okay. Sasa hii umoja wenu wa hapa Tanzania mnafanya nini basically zaidi tu ya kuwa mashabiki wakubwa?
Well, at first tukasema kwani tusijuane kabisa. Mimi tumeonana tu kwenye mitandao, labda umepishana naye Facebook ndo mkajuana, umeonana Instagram au WhatsApp, au ni rafiki yake rafiki yako.
Okay.
Hivyo at first tukafikiria kwani tusijuane. Unaona, kwa mfano mimi ambaye nilikuwa na imetokea na safari safari, nilikutana na Army Mwanza, Dodoma, na hapa Dar ndo nimekutana na artist wengi wengi.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Na jana it was our first event ya Armies.
Mm. Okay.
So kila birthday ya mmoja wa BTS Armies tunafanya a charity fundraiser.
Mm. Mm-hmm.
Tutajichanga viwili vitatu ili tufanye charity. So baada ya Tanzanian Army tumefika kama 100, kasema kwa nini tusifanye charity sasa hivi tupo wengi.
Mm. Okay.
Kwa sababu yani ni kama desturi fulani hivi kwamba fan bases, yani tunaweza tukafanya nini fundraiser za charity wote, na pia tunazifanya individually katika nchi zetu.
Mm.
Nasema charity begins at home.
Yeah.
So jana ndo tukawa tumeenda taasisi moja hapo inaitwa TAP Elderly Women Wisdom for Youth.
Mm-hmm.
Wapo Sinza Makaburini, tuseme nyuma ya Vunja Bei Toto.
Okay.
Ya ndo tukawa tumeenda pale kwa mara ya kwanza, na hapo ni baada ya tuna organization inaitwa One in an Army.
Mm.
So armies apart from kuwa washabiki tu, tupo katika vitengo mbalimbali.
Mm.
One in an Army ni kitengo kinachohusika na charity projects. So huwa wanafanyaga charity projects globally. Yani kwamba ni mshabiki kutoka nchi yote anaweza akachangia.
Okay.
Na tunachangia specific cause. Mnaweza kachangia watu wasiojiweza.
Mm.
Mwisho ilikuwa ni Disemba tulichangia COVID Korea.
Mm.
Tunachangia nchi mbalimbali. So mwaka huu kwenye birthday ya J-Hope walichanga kwa ajili ya TAP.
Mm.
TAP Elderly Women Wisdom for Youth.
Okay.
Na tuliposikia kwamba for the first time project ya birthday inafanyika nchini kwetu, tukasema hapana, Tanzanian Army sasa tunyanyuke. For the first time project imetufuata nyumbani, kwa nini tusiunge mkono?
Nani aliamua ije huku?
One An Army huwa wanapita kwenye hizi website za fundraiser ambazo unajisajili wewe kama ni taasisi yako au nini, unasema kwamba mi nahitaji ku raise kiasi fulani au nahitaji tu ku raise hela ya kusupport a cause. Either inaweza ikawa ni watoto yatima, inaweza ikawa ni watu wasiojiweza, inawezekana ni sehemu iliyopata majanga, vitu kama nini, sehemu kama zilizokumbwa vibaya na COVID.
Maafa.
Yeah.
Ehe, ndo hivyo. Kwa watafika wataangalia nini, wata discuss na wataangalia leo, I mean mwaka huu tufanye hii project sehemu fulani. Kusema kweli, kwa sababu none of us tuliokuja au none of us in Tanzania Army hatupo kwenye moja One Man Army, ila tu tunaonana kwenye mitandao kama Twitter.
Oh, yeah.
Ndio. So Tanzanian Army ndo tukawa tumefanya a fundraiser na sisi we didn't raise much kwa sababu tu ni wanachuo wengi, ni wategemezi wa wazazi.
Yeah. Sure.
Ilikuwa ni takriban 250,000, 253,000.
253,000. Yeah.
Tukaifikisha pale TAP, tukasema hichi ni kidogo tu hicho nacho, na kwa sababu ilikuwa birthday tukawa surprise na cake, although mwenye birthday yupo Korea.
Oh, yeah.
Yeah.
So na TAP I mean TAP Elderly Women inaongozwa na akina mama, tena ni wazee, bibi zetu.
Okay.
Yaani kwanza kujua hivyo tuliguswa, tukasema yani ni akina bibi wanaojitolea kwa ajili ya jamii na wanahusika sana na mambo ya mental health.
Mental health and wellness.
Okay.
Ongelea kidogo.
Yeah, hiyo taasisi wanashughulikia mambo yote yanayohusiana na afya ya ubongo, ambako wao wanakuwa wanatoa ushauri kwa watu ambao wako, unaonaga wale watu ambao wanakuwa na stress, wako mentally disturbed, sio tu stress but matatizo yote ya akili.
Okay.
Huu ugonjwa huu upo, ila wabongo hawauchukuliagi serious.
No, I mean mental health, sio
Yeah,
Mental health.
afya ya akili.
wanasema nini ugonjwa wa kizungu, but wao wamejitolea,
Yeah.
Okay.
wanafanya hizo service kwa watu mbalimbali hapa nchini, na pia wana website yao ipo Google, wameizindua jana officially kwa watu wote ambao wako wanahitaji huo msaada wanaweza wakawapata.
Okay.
Pia wapo kwenye magrupu ya WhatsApp.
Okay.
Yeah, so lazima uende pale ofisini, sio kila mtu ana muda wa kwenda pale.
Yeah.
Yeah, so we were happy to help to reach out our hand.
Kukufanya jambo na kwa katabasamu pale.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Oh. Kwa hiyo kumbe umesikia mashabiki ya BTS si tu kwamba wanafurahi, wanapenda muziki wa BTS, bali pia wanataka kurudisha kwa jamii kwa umoja wao. Kwa hiyo pale ambapo wakiwa wengi zaidi, bila shaka watafanya mambo makubwa sana. Tumewahi kuweka stories za BTS mara moja moja, naona kweli zinapendwa kweli, na naamini kuna mashabiki wengine wengi tu wa ARMY wangependa kuwajua, na sisi tunataka tuingie kwenye hiyo association tuwe pamoja. Wanawapataje?
Kwa Twitter tuna akaunti yetu ya Tanzanian Army inaitwa BTS Army Tanzania, na kwa Instagram akaunti yetu sio official kivile kama ya Twitter, ila namba yangu ya WhatsApp pia ipo.
Okay. Okay.
Yeah. At most kwa Tanzania sisi kwa sababu hatujuani sana, na mimi ndo nilikuwa natafuta tafuta sana army wenzangu, mimi ndo kama kiongozi wa BTS Army Tanzania.
Aha. Wewe ndio president mwenyewe au na cheo chako ni kipi?
Hapana, hata tusifanye kama cheo, mimi ni group admin.
Hapana, cheo inabidi upewe wewe, uwe rais ama uwe nani. Anyways, kwa hiyo wewe ndio una organize vyote. Kwa hiyo watu wanaweza ka reach out hapo kwa njia gani ambayo ni rahisi zaidi kukupata?
Twitter, kwa sababu Twitter ndo akaunti yetu ambayo iko active.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
Well. Sawa. Inaonekana kwenye hii association na mashabiki wengi wa BTS ni wanawake. Mmo kwenye yenu hapa Tanzania kuna wanaume kweli?
Wapo.
Wapo?
Ndio.
Yeah.
Okay.
Kwa sensa ya roughly iliyofanyika kwenye mtandao, 60% ni wanawake.
Ah, okay. Hapo sio mbaya. 40 kwa 60. Naona gender balance iko sawa tu. Sio mbaya sana. Mimi nitegemea ungeniambia 90% wanawake alafu 10% ndio wanaume.
Sasa hiyo ni Tanzania.
Tanzania kwenu nyinyi. Lakini globally, by the way, ukiangalia muziki wa BTS nimeona kwa mfano kama K-pop kwa ujumla ikiongozwa na BTS na Blackpink. Naona Marekani wamesha kubalika sana.
Sana.
Yeah, naona hata Ellen ameshafanya nao interview mara kibao kwenye tuzo za Oscar, Grammy, nini utawaona red carpet.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo sio wa mchezo wa BTS.
Ndio.
Wamebakiza breakthrough moja ambayo ni Grammys. Wamekuwa nominated around January under category ya best, ni best duo.
Okay.
Pop na duo group.
Yeah, best pop and duo group ambako wanashindanishwa hapo.
Okay.
Yeah. Na ni single yao ya Dynamite ndo
Yeah, imefanya vizuri na ilikaa Billboard namba 1 wiki kadhaa and sio kazi rahisi pale.
imekuwa categorized pale. Still. Yeah.
Bado ipo.
Bado ipo.
Bado ipo kwenye top ngapi sasa hivi?
Iko inaitwa top 50.
Number 11.
Hapana, ilipanda juzi.
Okay.
Ilishuka hadi somewhere 40 ikapanda
Lakini ikaanza
Ikapanda tena.
tena.
kurudi tena kwa sababu mara nyingi charts za Billboard zinaongozwa na kazi inavyosikilizwa.
Yeah.
Ikisikilizwa sana kwenye hizi platforms, si Apple, Tidal, wapi, inarudi tena hata kama ilikuwa imetoka. Na ARMY hawa wakiambiana hawa ni balaa kweli kweli, wana nguvu mno, si mchezo. Well, so future plans nini na ARMY kwa hapa Tanzania?
Hapa Tanzania since ndo tumeanza officially kufanya birthday projects. Yani at most vitu ambavyo tukifanyaga yani ambazo zina impact ni birthday projects, sababu birthday za BTS ni kitu ambacho ARMY tunasherehekea kwa nguvu.
Yeah.
So birthday projects usually zinakuwaga ni at most ni charity.
Okay.
Na kama sio charity, tutakuwa tuna at most a birthday wish ambayo ni kubwa kiasi kwamba yeye mwenyewe BTS atainotice. So kwa mfano ni December.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni December birthday ya V.
No, November. Ah, Taeyang.
Ya birthday ya V tarehe 30.
Zote mnazifuatilia hizo?
Yes.
Lazima mfuatilie kujua kilichoendelea, sio?
Hata hatufuatii saa ingine tunajua tu.
Ndio.
Okay. Mungu nisaidie mashabiki kama hawa na mimi. Ehe.
So birthday ya V walimwekea a birthday wish bango katika jengo la ni Burj Khalifa.
Burj Khalifa, yeah.
Burj Khalifa
Okay, Dubai huko.
The tallest building
Dubai.
Yeah.
right now.
Sawa sawa.
Ambane kumweka mtu mmoja pale ni
Yeah.
Ni hela nyingi sana nasikia.
Hey.
wakajichanga wengi.
Au ni ARMY tu?
Arab Army.
Army tu, Arab Army.
Wa dunia au wa huko Uarabuni, UAE.
Hawa ni wa Kiarabu.
Hey.
Okay.
Wakamweka hapo as a birthday wish.
Picha yake ikaonekana nini?
Ni display video ya 3
Nikasema kama
Oh.
minutes.
3 minutes si shilingi ngapi?
Yes.
Jengo zima lile huwa video inaonekana.
Full display.
I say.
Yeah.
So yeah, so nyuma hapo lazima ziwe charity fundraiser. Yani hicho ni kitu ambacho tumegeuza desturi na tumejifunza kwa BTS wenyewe.
Okay.
Ilikuwa ni mnamo 2015 ambapo ni member Suga birthday yake alichangia, sikumbuki kiasi gani kabisa, ila kwenye kituo cha watoto yatima.
Yeah.
Tangia siku hiyo ndo tukaona kwa nini na sisi tusifanye hivyo, kama wenyewe wanaweza, sisi tunashindwa nini?
Okay.
Ndo akaanza washabiki wa Kikorea, na baada hapo washabiki wa dunia nzima ndo tukajifunza hivyo kutoka kwa BTS.
Yes.
Wanamuziki wengi wana mashabiki wao ambao wana majina. Mtu kama Beyonce anao Beyhives, alafu Nicki Minaj anao Babs na wengine wengine, alafu nyinyi ni ARMY. Kwa nini ARMY mko na fujo sana nini? Nini hasa? Kwa nini mashabiki wa ARMY wana influence sana?
Well, kwanza tupo wengi mtandaoni, tuko active.
Rough sense, yani hata ukigoogle sasa hivi ukiuliza army wako wangapi, mara mwisho nilipoangaliaga alisema milioni 130 dunia nzima.
Yeah. Okay.
I think that was the rough census.
Mm-hmm.
And kwa sababu tupo active mtandaoni, hata tukiongea neno moja tu Twitter linaenda kutrend namba 1 duniani.
Mm. Oh.
So hivyo.
Hashtag.
Alafu
Ah. Uh-huh.
BTS wapo very interactive na washabiki wao.
Oh, okay.
Yani wako very interactive na sisi.
Wana apps zao ambazo wanaweza kaongea straight na fans, inaitwa Weverse.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna nyingine ya Vila Vila, wako sana sana active kwenye Weverse ambayo imeanzishwa na Big Hit Entertainment.
Okay.
Ya kule wanaweza wakatuma message hapo, watu wanajibu na wao pia wanaweza wakarespond.
Na nyinyi kote mpo?
Yeah. Kwa hiyo ukituma picha yako wanaweza wakaiona.
Okay. Ah.
Sema kumbuka watu wengi wanatuma. Kwa hiyo the first you send, the first he reads and the first he answers.
Yeah. Ndio. Sure. Ana reply.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna, well, sasa unadhani wanamuziki wengine na ambao hata wapo hapa nyumbani wanaweza wakajifunza nini kutoka kwa BTS ili na wenyewe waweze kuwa na mashabiki kindakindaki hivi?
BTS niseme yani walicho aim ni vijana wenzao cha kwanza.
Mm. Mm. Ah, okay.
Wakaongelea masuala ambayo yanasumbua vijana. Vijana wengi tunaweza tukaonekana tupo tu ila tuna stress. Tuna stress mbalimbali, masomo, kazi.
Mm. Okay.
Yaani hata huyo ambaye yuko sekondari anasema mimi nasoma ila ndio nataka kuwa daktari, nitafika huko.
Mm.
Huyo ambaye yuko chuo nitagraduate, hata nitagraduate kwanza. Na aliye graduate nitapata kazi.
Mm-hmm.
Hivyo. Na nyimbo zao zinaongelea ni struggles za kijana katika jamii.
Mm. Okay.
Kuna mfano mzuri nyimbo ambazo zinaongelea struggles za vijana katika jamii.
Forever Young.
Mm.
Ongelea Forever Young.
Forever Young ni wimbo wao uko kwenye The Most Beautiful Moments in Life. Forever, any album inaitwa The Most Beautiful Moments in Life ambayo ni part ya mwisho, part 3.
Album hiyo. Uh-huh.
Kwenye hiyo album amesema sawa, changamoto ni nyingi, ila kumbuka yeye ni kijana, you still have to work hard and remember that you are young, and at that time ambako uko young you have to really do your part as a youth in the society, kwamba usikate tamaa.
Mm.
Maisha ndo haya ni mafupi, lakini ukiwa unaendelea kustruggle, unashukuru, unaishi vyema na watu, and that's how you live young. Na sio kwamba tu kulive young unakuwa kijana, hata ukizeeka unaweza ukaishi pia kama kijana ambako unasamehe wenzako na unaishi vizuri na watu.
Mm. Okay.
Yeah. Na wana nyimbo nyingi tu ziko very inspiring.
Kwa hiyo kumbe hawa jamaa hawa nyimbo zao zinaongea direct na ni vijana.
Yes.
Okay.
Pia zinaongea direct to the society. Zipo nyimbo ambazo zinaisema jamii.
Mm.
Kwa mfano, although ni mfano specifically wa Korea, wana mwimbo wao unaitwa Spine Breaker.
Okay.
Au wa Kiswahili kivunja mgongo.
Mm-hmm.
So Spine Breaker, huo mwimbo uli aim vijana na wazazi Korea.
Exactly. Mm.
Ilikuwa ni 2010. Sijui ni kampuni gani, ni kampuni gani ile walitoa, kuna kampuni nimeisahau jina, ila alitoa mabegi ambayo kila kijana aliyataka.
Okay. Oh.
Yani hao mabegi yalifikia kiwango unayelibeba wewe ni mtu wa maana kwenye jamii, usiye nalo wewe ni maskini.
Mm. Okay. Mm.
So ikafikia kiwango vijana walikuwa wanataka wawepo kwenye trend, wawepo kwenye kati ya watu ambao wanaonekana wa maana, hivyo wawe darasa la juu, kiasi kwamba wazazi wakawa wanafanya kazi usiku na mchana ili basi tu apate hela amnunulie mwanae hilo begi, mwanae naye aheshimike, na mzazi apate heshima.
Yeah. Oh.
Ndio hilo begi likaitwa Spine Breaker kwa sababu wazazi wanafanya kazi usiku na mchana hadi wanavunja migongo.
Influence ya BTS hiyo si mchezo.
Ndio. Na huo mwimbo yani pia uliongea kuhusu yani matabaka.
Eh. Mm.
Hilo nilikuwa ni begi tu lilionyesha mfano mzuri wa matabaka yaliyo katika jamii, kwamba matajiri kivyao, maskini kivyao.
Okay.
Wewe ni wa maana ukiweza kuafford hili begi. Wewe ni mtu wa kawaida sana usipoweza kuafford hilo begi. So matabaka yani Korea ni kitu ambacho wamejaribu kukiongelea sana, ila ni tuseme ni jamii na kama inafanya kama hawaelewi. Ila kwa njia ya nyimbo BTS hawakusita kuongelea masuala ya jamii.
Okay.
Yeah.
Huwa mnajisikiaje mkisikia habari mbaya kuhusu memba wa BTS ama kundi zima?
Obvious, utajisikia vibaya.
Wale ni famous na kila mtu anajaribu kumshusha chini wale competitors wake.
Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa na haters wengi kila sehemu. Yaani ukikuta star ameposti picha yake labda amejiselfisha, labda nimeamka naenda kazini, afu ma haters wanaanza, oh, umepaka makeup sijui nini, like ile wakiwa wanakuwa attacked vile, unakuta anakuwa depressed, anaifuta picha mtandaoni, afu fans wanaanza kusononeka like why umefanya hivi?
Yeah. Oh. Uh-huh.
Hivyo.
Inatokea ni kwa sababu wewe unawezekana umeiona hiyo picha umeipenda. Mtu mwingine basi tu ni inatokea kwa sababu ni
Akaanza kuongea hapo mambo mabaya.
anaweza akaidelete picha na unajua kabisa kafikia kiwango cha kudelete picha kajisikia vibaya.
Yes.
Kitu ambacho washabiki wa BTS tunachojaribu kuambia watu kwamba mastaa nao ni binadamu.
Okay.
Anaweza akasema kitu mtandaoni, anaweza akakipita tu, ila inafikia kiwango anakaa navyo.
Yeah.
Na sio mara moja ama mara mbili kwenye live zao. Hawafanyi live Instagram, wanafanyaga mara nyingi V Live, ambayo ni app ambayo imetengenezwa kwa Korea kwa ajili ya mastaa wa Korea ili waongee na washabiki
Okay.
Yeah.
wao. Wameongea hilo jambo kwamba mnaweza mkaongea vitu mtandaoni, ila kumbukeni kwamba wewe unamuona mtu kwenye screen kama star, lakini nyuma ni binadamu na atajisikia vibaya.
Yeah.
So tukijua kwamba ni binadamu mwenzetu kajisikia vibaya, lazima tujisikie vibaya na sisi pia.
Yeah.
Ushawahi kuwa emotional kabisa?
Ndio. Inatokea yani mfano superstar ikiwa inakaribia birthday yake, mfano J-Hope kama hivi, watu wanakuja mtandaoni wanakuja na hashtag labda kill die, yani zile wanaandika majina makali.
Eh. Ah, wanamwataki hivyo. Oh.
Kwa hiyo unakuta anakuwa depressed, labda wakienda kwenye interview utamwona tu yuko hivi. Yani yuko tu hivi. Akiuliza swali anajibu shortly, yani wanakuwa hivyo na hasira fulani. Ila baadaye anasema I'm okay, yani kumbe tunajua anaumia.
Okay, but eh. Aha.
Labda yeye, afu ikitokea kwenye birthday yake anaweza akasema nimewasamehe hivyo.
Aha.
Ila actually alikuwa amekuwa disturbed.
Aha. Yeah.
Yeah.
Basi hiyo inawauma kweli kweli.
Inauma.
Well, mimi nimekuwa surprised na kwanza tu level ya namna ambavyo mnawafahamu wao wasanii mnawapenda, au sio?
Yeah.
Yani nyinyi kweli ni real fans kabisa yani. Na ni mfano mzuri sana. Kama wewe unamshabikia mtu alafu humjui kihivyo, basi wewe sio shabiki mzuri. Angalia mfano wa hawa BTS Army kutoka hapa Tanzania. Tukumbusheni tena majina.
Naitwa Hortensia Missana.
Aha.
Naitwa Victoria Msaki.
Okay, Victoria na Hortensia hawa si mchezo kabisa, ni mashabiki kindakindaki dam dam wa BTS. Mimi nimefurahi sana, nimejifunza vingi kuhusiana na BTS. And by the way, na mdogo wangu wa kike pia nitamwambia ajiunge na ninyi kwa sababu muda wote anasikiliza BTS, muda wote anasikiliza BTS.
Tunamkaribisha.
Anyways, sasa hivi ndio nimeanza kuelewa hii nguvu ya hawa jamaa. Kama ingekuwa Bongo tungesema mganga wao nani? Kwa sababu sio kwa impact hiyo. Mimi nimefurahi sana, bila shaka na umefurahi. Cha mwisho ungependa kuambia nini ambao wametazama interview hii?
Wasikilizeni BTS kwa sababu najua jamii hata nchi mbalimbali wanaamini kwamba ni Mkorea, mimi namuelewaje? Subtitle zipo. Kama utaangalia movie, utaangalia subtitle, jaribu kuangalia nyimbo yenye subtitle. You won't regret it.
Okay.
Na wengine wakaka wanahisi kwamba wakisikiliza wanakuwa gay, wanakuwa attracted. So Haipo hivyo. Unaweza ukapenda kitu kingine kwao, labda kama unapenda kucheza, unaweza ukaangalia career zao, wana video zao wanaziposti huwa za dance practice. Unaweza pia ukajifunza huko ukacheza hivyo. Yeah.
Wow, wito mzuri kabisa kutoka kwa BTS Army. Asante sana guys kwa ujio wenu huu, kila laheri, na naamini tukija kuongea tena labda baada ya mwaka mmoja mtaniambia tumeongeza
Idadi.
idadi ya BTS members wa hapa Tanzania hapa wamefika 1000 na ngapi, kwa sababu najua wako wengi sana nje huko ambao wanapenda muziki wao. Lakini nimependa sana na ni mfano pia kwa mashabiki wa hata wasanii wa hapa nyumbani kwamba kumbe ushabiki wenu usiwe tu wa kutukana timu zingine na kushabikia vinavyoendelea. Kumbe mnaweza mkajiorganize na mkasaidia watu kama ambavyo wao wamejaribu kufanya. Mnaisaidia jamii kupitia umoja wenu. Ni mfano mzuri sana kutoka kwenu and naamini pia mtakuwa mmewafunza watu wengi. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kuwa nasi. Hadi next time tena, kwa heri.